Moja kati ya taarifa ambayo imewashtua sana wananchi kwa maana ya mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga ni kuondokewa kwa aliyekuwa kocha wao Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, ambaye kwa sasa hivi anahusiwa sana kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, na leo inaripotiwa kwamba amewasili Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu hiyo. Kuna mengi yanazungumzwa na kila mtu anazungumza maoni yake kuhusiana na hilo. Kwa upande wa afisa habari wa zamani wa Yanga Haji Manara ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe huu. Ipo hivyo dunia nzima na kwa watu wengi katika fani tofauti tofauti. Kutafuta changamoto mpya na kujaribu maisha sehemu nyingine ni jambo la kawaida na tumekuelewa Profesa. Nenda ukijua umepata baraka zetu na always utabaki mwananchi. Nenda ukifahamu umeacha alama ndani ya mioyo yetu iliyo na mapenzi na wewe. Mataji 6 ndani ya miaka miwili pamoja na fainali ya CAF ni ushahidi wa mema mengi kwetu. Ni mimi nilipoanza kukutambulisha kama profesa, huku mwanzoni ukikataa utambulisho huo, lakini jina likaenda kwa matokeo uliokuwa unatupa siku hadi siku. Tuseme nini zaidi ya kusema asante Nasreddine Nabi? Profesa Nabi, kila laheri katika maisha yako ya nje ya Yanga. Nani alijua kesho yake? Akammention pale Nasreddine Nabi. NB Makolo na sketi wamefurahia. Huu mkisikia siku kaondoka karibu ndo pigeni vigelegele. Hayo ndio maneno ya Haji Manara kuhusiana na kuondoka kwa kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mulondo, producer wangu ni Edwin TZA.